Karibu tena katika msururu mwingine wa maswali na majibu ya Bembea ya Maisha. Katika video iliyopita ambayo unaweza bofya pale juu, tulishughulikia nambari ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo wacha tuende katika nambari ya tatu. So nambari ya tatu, swali ya dondoo inasema, wakati mwingine mwindaji huwa muwindwa. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana kuyafuta maisha kana kwamba hayapiti? Maisha ni mshumaa uso mkesha. Ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani. Maswali. Swali la A. Eleza muktadha wa dondoo hii. Msemaji ni Sara, msemewa ni Asna. Walikuwa nyumbani kwa Asna au servants quarter. Sara ana maoni kuwa Asna angehamia kijijini kumsaidia. Ba. Bainisha toni katika kauli hii. Toni ni ya kushauri. Cha. Eleza vipengele vinne vya kimtindo alivyotumia msemaji kufanikisha uwasilishaji wa ujumbe. Moja ni kwamba methali, mwindaji huwa muwindwa. Pili ni swali la balagha, ya nini kung'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti. Tatu ni da, maisha ni mshumaa uso mkesha. Nne ni jazanda au istiari, maisha ni mshumaa uso mkesha. Maisha ni mafupi na hayapo daima. Tano ni mdokezo, wakati mwingine. Sita ni tashhisi au uhuishi, upepo unaweza kuuzima kabla kulika hadi nchani. Kweli kinzani, mwindaji mwindwa. Nane ni kuwa msemo au nahau, maisha ni mshumaa uso mkesha. Da, Sara ametumiwa samani. Da, swali ni eleza umuhimu wa msemaji katika kuendeleza ploti ya tamthilia hii, alama 10. Sara ametumiwa kuonyesha athari ya migogoro katika ndoa. Maradhi ya moyo anayogangua ni tokeo la mzozano baina yake na mumewe Yona. Pili, kupitia kwake tunaona alivumilia ndoa yake na kufanya juu chini ili wanao wapate elimu ili kuboresha mustakabali wao. Tatu, aidha anahakikisha kuwa binti zake Neema na Asna wanapata elimu. Nne, ni mfano wa wanawake wenye bidii. Hata akiwa hospitalini, akili yake inafikiria mazao yake aliyoyaacha shambani. Samahani. Tano, kupitia mazungumzo baina yake na Asna yanamsawiri Asna kama kijana aliyekengeuka kiasi cha kutotaka kuingia katika ndoa. Sita, ni kupitia kwake tunaelezwa kuhusu usuli wa kutopika. Sara anaeleza kuwa kwa sababu ya ugonjwa wake hangeweza kupika. Saba, Sara alisemwa na kutukanwa na wanajamii kwa sababu ya kuwapa watoto wa kike pekee. Hii ilipelekea Yona kuingia ulevi. Nane, baadhi ya matukio katika maisha ya wahusika fulani yanaangaziwa katika nyumba yake, kama Dina anaangaziwa kama mwenye utu, kwani anaenda kumpikia kwa kuwa alikuwa mgonjwa. Tisa, kupitia mazungumzo baina yake na Yona tunapata kujua kuwa Neema ndiye aliyemwonyesha wanuna wake hadi chuo kikuu. 10. Pia Sara anatujuza kuwa Neema ndiye aliyewaajiri wafanyakazi nyumbani kwake. 11. Ametumiwa kuonyesha uwajibikaji wa Neema. Neema anagharamia matibabu ya Sara. Sara na pia anampa baba yake au Yona pesa za kwenda kwa wazee wenzake. 12. 12. Kupitia kwake tunafahamu kuwa Bunju ndiye aliyemsaidia Neema baada ya kupata ajali na kulipia gharama ya hospitali ilhali Bunju hakuwa amemjua Neema. 13. Kupitia mazungumzo baina ya Neema na Asna tunapata kujua kuhusu tofauti baina ya hospitali za mjini na kijijini. Huduma za hospitali za mjini ni nzuri, lakini za kijijini zinalinganishwa na seli na wahudumu hawana mlahaka mwema. 14. Hatima ya mgogoro baina ya Sara na Yona. Yona anaachana na mila na tamaduni za kutopika kwa wanaume. 15. Anaonyesha jinsi utamaduni ulivyokandamiza wasichana. Sara anamwambia Asna kuwa siku zao elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo na kuwa Sara aliachia darasa la 7. 16. Kuonyesha mustakabali wa Sara wa kumsamehe Yona. Yona anamuomba Sara msamaha kwa kuwa hakujua upeo wa ugonjwa wa moyo. Nambari ya 4 a iko katika sehemu mbili a na b. Fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya Luka, Beni na Yona katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 10. Hoja ya kwanza inaonyesha sifa ya Luka kuwa ni mkarimu. Anawakaribisha wenzake kwake nyumbani kwa chakula cha mchana na kinywaji. Pili, inaonyesha mila na utamaduni. Luka anadokeza kuwa kitendo cha kula pamoja kwa wazee kilikuwa kinafanywa na wazee wao, kwani mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka. Kurasa wa 58. Tatu, yanachimuza ukengeushi. Beni anasema kuwa tatizo la watu siku hizi ni kuzitupa mila zao kabisa. Ukurasa wa 58. Wajukuu wa Yona hawakufahamu lugha yao ya asili. Nne, yanadhihirisha mchango wa dini. Yona anaeleza dini imechangia watu kuona mila kuwa chafu. Tano, yanaonyesha mabadiliko katika malezi. Yona anaambia wazee wenzake kwa malezi kule mjini yameachiwa kina yaya. Sita, yanaonyesha jinsi mila na utamaduni zilikuwa kandamizi, kwani hazikuruhusu mtoto wa kike kuenda shule au kurithi kitu kulingana na Luka. Saba, yanadhihirisha jinsi hao kina Luka walivyomshinikiza Yona kuoa mke mwingine apate mtoto wa kiume. Nane, yanadhihirisha sifa za Beni jinsi wivu kwa watoto wa Yona, kwani hataki Luka awataje katika mazungumzo yake.
Nambari ya 9 yanachimuza ufanisi wa watoto wa Yona. Luka anasema walikuwa nyota ya jaha. Neema anarudi kijijini akiwa na gari. 10 yanaonyesha thamani ya mtoto wa kike alivyopanda na nafasi yake kupanuka, kwani zamani walikuwa wakiwategemea waume zao, lakini sasa hali ni tofauti. 11 yanaonyesha maudhui ya uhafidhina. Luka anamuona Neema kama ni wao tena. Samani, Luka anamuona Neema kama si wao tena baada ya kuolewa. 12 yanachimuza hekima ya Luka. Luka anamuuliza Beni kuwa lipi muhimu kati ya tiba au mtu kuja kumpikia mwenzake. Nambari ya 13 yanaonyesha sifa ya Yona hapo awali kuwa alikuwa mwalimu mwenye bidii. Yona anasema angefika kazini majira ya alfajiri, kiboko mkononi, siku nzima kazi tu aliweza kufunga vitabu kwenye baskeli kwenda kuvisahihisha wikendi. Nambari ya 14 yanadhihirisha mabadiliko katika nyanja ya elimu. Yona anasema siku hizi huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Nambari ya 15 yanachimuza athari za pombe, jinsi pombe ilivyomfanya Yona kuwa mtumwa akashindwa kuishi bila kulewa. 16 yanaonyesha uvumilivu au ustahamala za Sara wakati Yona alipokuwa mlevi. Yona anasema Sara alimsaidia kulea na kusomesha watoto na kwamba bila yeye chombo kingezama. Nambari ya 17 yanaonyesha jinsi Yona alivyoanza kutumia tembo alipokuwa chuoni. Wenzake walimpa mvinyo na kumrai kuonja. Nambari ya 18 yanadhihirisha uongo wa Beni kuwa mtoto wake ni fundi wa mitambo wala si injinia. Na mwisho ni kuwa yanaendeleza ploti. Tunatambulishwa kuwa Luka, Beni na Yona ni marafiki, walishiriki vileo pamoja. Nambari ya ba, hii ni nambari ya ba, kitengo cha nambari ya 4. Ba, swali linasema bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa michezo, huungwa na mchezo kuanza tena. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kutolea mifano mwafaka kutoka kwa tamthilia. Alama 10. 1. Neema nusura apoteze uhai wake katika ajali. Neema nusura apoteze uhai wake katika ajali, lakini Bunju anamnusuru kwa kumpeleka hospitalini. Nambari ya 2, Neema na Bunju baada ya kugombana kuhusu mchango wake Bunju katika matibabu ya Sara, Neema anaamua kumwelewa Bunju, hivyo ndoa yao kuendelea vyema. 3, baada ya changamoto ya kutopata watoto iliyoyumbisha ndoa baina ya Sara na Yona, hatimaye walijaliwa watoto watatu. Nambari ya 4, maradhi ya moyo yalipomlemea Sara kiasi cha kukata tamaa na maisha, Neema alijitolea kuhakikisha mamaye amepata matibabu murwa, hivyo kumrejeshea matumaini.
Nambari ya 5, japo Yona na Sara walikosa mwana wa kiume na kusimangwa na wanajamii, mabinti zao wanakuwa wembe masomoni, hivyo kuwapa furaha katika ndoa yao. Nambari ya 6, Neema alipoonekana kukata tamaa kutokana na kile alichokiona kuwa ni ubahili wa Bunju, Sara alimpa wasia uliompa nguvu zaidi katika ndoa yake. Nambari ya 17, Yona baada ya kugundua kuwa ulevi wake unaangamiza familia yake, anaapa kutolewa tena na kumhudumia mkewe Sara. Nambari ya 18, samahani, nambari ya 8, nambari ya 8, sio 18. Yona na Beni walipofuatiana kuhusu watoto wao, samahani, Yona na Beni wanapotofautiana kuhusu watoto wao, Luka anafaulu kutuliza hali ya wazee hawa kuendelea na sherehe zao. Nambari ya 9, baada ya kumsababishia mkewe maradhi ya moyo, Yona anamuomba Sara msamaha kwa kuwa hakujua upeo wa ugonjwa wa moyo. Nambari ya 9, mgogoro baina ya Sara na Neema kuhusu Yona unaisha Neema anapogundua upendo wa Yona kwao anapoacha utamaduni na kutopika chakula. Nambari ya 11, mgogoro baina ya Sara na Yona unaisha na Yona anapoachana na mila na utamaduni za kutopika kwa mwanaume. Nambari ya 12, tatizo la Sara la kushindwa kumpikia mumewe linasuluhishwa na jiranie na Dina anapokuja kumsaidia. Hapo ndio mwisho wa majibu ya sehemu ya ba nambari ya 4. Natumai tutakomea hapo na tutaendelea na nambari ya 5 katika video inayofuata ili video hii isiwe ndefu sana. Kwa hivyo kama hoja hizi zimekufurahisha, tafadhali usisahau kunisupport kwa kufinya like button, na pia unaweza subscribe, kwa maana nitaendeleza kukufunza zaidi kuhusiana na maswali ambayo unaweza kutana nayo katika mtihani wako wa kitaifa. So katika video ijayo tutakuwa tunachambua zaidi kuhusiana na nambari ya 5 ambayo inasema hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hili hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Kwa hivyo tafakari kuhusu hilo, tutakutana nawe katika video ijayo. Asante, tuonane baadaye.